Kabla sijaeleza madhara yatokanayo na ugonjwa wa dhambi, liko jambo la kusikitisha, linasikitisha sana na linapatikana baada ya mtu kuwa hajajijua kama yeye ni mgonjwa. Ndugu Waislamu, akiwa mtu mgonjwa, anachotakiwa kufanya ni kwenda anapunguza au anaacha yale yote yanayosababisha maradhi yake kuwepo. Kama maradhi yako yanasababishwa na kula sukari, ukila sukari unazidi kudhurika, akili salimu inasema upunguze au uache kabisa sukari. Na humu msikitini, wallahi alazim, wako watu wamekwenda hospitali wakaambiwa wanaumwa maradhi ya presha, wengine mna maradhi ya moyo, wengine kuna maradhi ya sukari wa hakadha. Na kuna wengine daktari kashakukatazeni, daktari wa hospitali amekwambia kwa maradhi haya wacha kabisa kula nyama nyekundu, red meat usiile. Na kuna watu hawali nyama kabisa. Aliposema daktari wacha nyama, basi mtu kaacha. Kuna wengine wameambiwa usile mafuta, na wallahi msikitini kuna watu hapa hawali mafuta kwa sababu daktari amekataza, yataendelea kukudhuru. Kuna watu hawali chumvi wa hakadha. Aliposema daktari ukitumia vitu hivi maradhi yako yatakuwa, watu wameacha maradhi hayo. Lakini maradhi ya dhambi, kila yakitajwa mambo ambayo kwa mambo hayo maradhi yanaongezeka, watu hawaachi kufanya mambo yanayoongeza maradhi yao. Tukisema hivi, Muislamu ili asiwe mgonjwa aache uongo, na kuacha uongo ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni maelekezo ya Mtume Muhammad. Watu hawaachi uongo, watu waongo mpaka imekuwa habari ya kuchusha machoni. Wakiambiwa watu, hebu jamani, wacheni nifaq, pendaneni mapenzi ya kweli, watu hawaachi. Yaliyotakiwa na Mwenyezi Mungu yaachwe ili watu wawe salama na ugonjwa wa dhambi, hakuna linaloachwa. Daktari wa kibinadamu aliposema wacha kula mafuta ili usiumwe moyo, mwanadamu kaachwa. Sasa hapa inadhihiri dhambi nyingine inaitwa jafau billah. Aljafau billahi. Kuna dhambi na pengine watu wengi hatuijui, inaitwa jafau billah. Jafau billahi maana yake ni mwanadamu kushughulika, an yakuna al-insanu yashtaghil, anashughulika mtu utumishi uliotukuka wa kuheshimu, kumpenda, kumtumikia kiumbe mwenzake kuliko anavyomtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljafau billah, yani maagizo ya mwanadamu mwenzako unatimiza, amri za kiumbe mwenzako unatekeleza, zikija amri za Allah hutekelezi. Hii ni dhambi inaitwa aljafau billahi. Allah alimwambia Nabiullahi Musa, ya Musa la tajif rabbak, Musa usimpige pande Mola wako. Isiwe Mungu anaamrisha hufanyi, anaamrisha mwingine ukafanya. Amekatazwa Nabiullahi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam na dhambi ya kumpiga pande Mwenyezi Mungu. Dhambi hii wanaifanya watu wote wa majeshi, toka majeshi ya chini mpaka ya juu. Na dhambi hii wanaifanya watu wengi walioajiriwa, dhambi ya kumtenga Mungu na kusikiliza viumbe. Watu wa majeshi mko hapa, majeshi ya aina mbalimbali, mtakubaliana na mimi. Majeshini kuna kanuni, na hiyo kanuni ndo kumpiga pande Mwenyezi Mungu. Kanuni yao inasema, after receiving the order from above there is no objection, no discussion, it's all about an implementation. Askari wa chini akipokea maagizo kwa askari wa juu, askari wa juu akitoa oda, huyu aliyepewa maagizo haruhusiwi kuuliza kwa nini nipewe maagizo haya, haruhusiwi kupinga. Anachotakiwa ni nini? Ni kutekeleza pale pale alichotumwa. Askari wote duniani hii ndo kanuni yao. Lakini sasa tunawakumbusha, kwa sababu askari wengine ndugu zetu, wengine watoto wetu, wengine wazee wetu. Juu ya huyu askari wa juu anaokuamrisha yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo mkubwa kuliko kamanda jeshini, ndiyo mkubwa kuliko bosi kazini, ndiyo mkubwa kila kitu amekipita. Anazo amri zake hufanyi. Ikipigwa filimbi wakaambiwa askari wote saa 10 usiku wao wamepanga foleni katika mstari, wallahi hakuna atakayebakia. Lakini inapigwa filimbi alfajiri, As-salatu khairun minan naum, ndo filimbi yenyewe. Msikitini wanakuja watu wanne na askari wamo, lakini ingekuwa ni amri ya askari mwenzao mkubwa, wallahi wengekwenda. Fattakullaha ibadallah, na wakumbusheni ugonjwa, na kila mkiambiwa maradhi ziacheni zile dalili na mambo yanayofanya mkazidi kuwa wagonjwa. Nyote mnaumwa na ugonjwa wenu ni dhambi. Sasa nieleze madhara ya dhambi. Dhambi zina madhara makubwa mengi. Madhara ya dhambi nataka kutaja matatu tu katika khutba hii. Madhara ya kwanza, katika hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na inapokewa na al-Imam al-Bukhari, Mtume anasema inna ar-rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, inna ar-rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, hakika mtu hunyimwa riziki, riziki yake huwa akanyimwa kwa sababu ya madhambi anayoyapata. Yale madhambi ulionayo ni sababu ya kuharibikiwa njia za riziki zako. Na bila shaka nyote ni mashahidi, kila mmoja hapa analia maisha magumu, riziki imekuwa ngumu, lakini moja ya sababu ya riziki kuwa ngumu ni ugonjwa wa dhambi. Kila dhambi zikiwepo riziki inakuwa ya shida, na ndio maana riziki zimekuwa za tabu kwa sababu ya ugonjwa wa dhambi. Madhara ya pili ndugu Muislamu, ya ugonjwa wa dhambi ni kutokutakabaliwa dua. Akiwa mtu anaishi kwenye bahari ya madhambi, akiomba dua zake Mwenyezi Mungu hazitaki. Utaomba dua mpaka utafika mwisho na dua hiyo Mwenyezi Mungu haitaki. Na ndio maana tunaomba dua sana, tunaomba dua kila siku. Dua tunazoziomba aktharuha hazivuki janaha baudhi kwenye kichwa chetu, dua zinaishia hapa hapa. Wa ana udhakirukum bi amrin wahid, kila siku tunasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhira hasana, fa aina alhasana? Hiyo hasana tunaoiomba iko wapi? Mbona hasana haionekani? Kuna watu humu, Mwenyezi Mungu atuhifadhini, wana mambo magumu tu, hawana hata mepesi. Na ile hasana iko wapi? Na Mungu amesema uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na tunamuomba kila siku. Ndugu Waislamu, madhara ya pili ya dhambi ni mtu kutokupokelewa dua zake. Qur'ani imetuambia wazi, Suratul Maida, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu anatakabalia dua na ibada za wacha Mungu. Ukiwa na madhambi ndo mzigo wao, wewe sio mcha Mungu na dua zako hazitakiwi. Utakuwa unaomba dua unaondoka na Mungu hana habari na wewe. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana. Ndugu Waislamu, madhara ya tatu ya madhambi, Mtume ameeleza, idha adhnaba al-abdu dhanban nukita fi qalbihi nuktatun sauda wa hakadha hatta yaswadda al-qalbu kulluhu wa dhalika huwa ar-ran fi qawlihi ta'ala kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bwana Mtume anasema atakapofanya dhambi kiumbe, dhamban, dhambi moja tu, akifanya mja dhambi moja tu, nukita fi kalbihi, kunatiwa kijidoti, panawekwa nukta kwenye moyo wake, kile kinukta cheusi. Ukirudia inaongezwa nukta nyingine nyeusi, ukifanya dhambi nyingine unapata nukta nyeusi. Hivyo ndo itakavyoendelea mpaka moyo wote unakuwa mweusi, moyo mzima umegeuka mweusi. Na moyo ukishafanya weusi, moyo huo hauingii tena kheri, hakuna kheri inoingia. Ukiambiwa shari wa kwanza kwenda, ukiambiwa kheri hutaki kwenda. Hivi sasa pakitangazwa kuna mechi ya mpira uwanja wa Taifa, abaki mtu. Lakini pakiambiwa kuna darsa ya dini msikitini, watu hawaji, kwa sababu moyo tayari umeshakuwa mweusi, kheri haziingii, zinaingia upesi shari. Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, madhara ya mwisho nayoyataja leo ya dhambi ni kwenda kuingizwa katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Kila atakayerudi kwa Allah siku ya kufa, anarudi kwa Allah ana mzigo wa madhambi, anakwenda mgonjwa, ana ugonjwa wa madhambi, anarudi nao kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu kamtayarishia moto wa Jahannam. Someni na mimi aya katika suratu Taha. Mwenyezi Mungu anasema, man yati rabbahu mujriman fa inna lahu nara jahannam la yamutu fiha wala yahya. Man yati rabbahu mujrima, Mtu yoyote atakayemuendea Mola wake siku ya Kiyama hali ya kuwa muovu, ana madhambi, anaumwa, fa inna lahu nara jahannam, huyo atapata moto wa Jahannam. La yamutu fiha wala yahya, mule motoni hatokufa na wala hatokuwa hai. Naliacha swali kwenye khutba hii, ikiwa hutokufa wabitali hauko hai, wewe nani? Umekuwa nani wakati huo? Yani katikati ya kuwa uhai hakuna na uzima hakuna na kifo hakuna, yani uhai haupo na kifo hakipo, hapa katikati umebaki nani? Hayatun ghairu mufassara, ni maisha hayana tafsiri, yani maisha yenyewe pia adhabu. Wewe motoni hufi wala hutokuwa hai, umebaki kuwa nani? Haya ni madhara ya kufa na dhambi. Ayuhal ikhwa, kila mmoja anaumwa na ugonjwa wake ni madhambi, na madhambi haya madhara yake ndio kama tunavyoyataja. Dawa ya madhambi ya ugonjwa huu moja tu, dawa yake moja tu, na hadithi ni ile ile. Mtume kasema daukum dhunubu wa dawaukum alistighfaru, ugonjwa wenu dhambi, dawa yake ni kukaa chini kumwomba Mungu msamaha. Ukishakuwa na maradhi ya dhambi, kaa chini, mwambie Mwenyezi, astaghfiruka ya Rabb, na kuomba msamaha Mola wangu, mimi ni mja wako dhaifu, mimi sikukamilika. Mbembeleze Mwenyezi Mungu. Ukimbembeleza Mwenyezi Mungu maradhi hao yanakufa. Fatubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا نظم أحوالنا وحسن أفعالنا وخلصنا من ألم الفقر والذل وعصمنا من البلاء والوباء والطاعون ومن شرور الأعداء والشياطين والنفس الأمارة بالسوء. اللهم يسر لنا الانتظام في جميع الأمور الدينية والدنيوية. اللهم باعدنا من شر والعصيان. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم يا ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها وأنت حافظها وناصرها على من عاداها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.